Tunavyoelewa, wallahu alam, na sheikhona yuko atafanya ziada kidogo, ni kwa kuwa afadhali ubaki na ukweli ya kuwa ni mke wako ulomuoa kihalali, na kile kile unachokipacha wewe mume Mwenyezi Mungu atakibariki, kuliko kunena uongo si mke wangu ili tu apate nini. Wallahu alam.
Naam.
Kadri shekhana pengine atakuwa na
Jazakallah khair Sheikh, umeshajibu vizuri.
Naam.
naam
Lakini Sheikh, nataka niongeze kitu moja hapa ambayo wewe umejibu vizuri.
naam naam.
Yeye anasema hii sio mke wangu.
Acha tushike simu na inshallah tutarudi kwako Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali zenu masheikh zetu na kakangu Ali.
Alhamdulillah.
Naam, Sheikh, alhamdulillah tunaendelea vizuri.
Naam, alhamdulillah.
Naam.
Naam, mimi ni Hamid Hamdan, napiga simu nikiwa Qatar.
Naam.
Mashallah.
Niko na maswali matatu takriban.
Naam.
Swali la kwanza ni ipi hukumu ya bima za magari, insurance cars? Swali la pili, je, hukumu ya mtu kwenda kudai dia, yani blood money, kwa hizi kampuni za bima pale mtu wake pengine alipogongwa pengine na akapoteza maisha, je, ni ipi hukumu ya kwenda kudai ile compensation?
Naam.
Swali la tatu, ala sabili mithal, msichana pengine alipata mtihani, pengine akadhulumiwa kingono alipokuwa msichana, sasa amefikia muda wa kutaka kuolewa. Je, akiamua mathalan mzazi wake kumficha yule mume anayekuja kuoa kuhusiana na ile kadhia iliyotokea pale nyuma, je, watakuwa wamemfanyia khiana yule mume?
Naam.
Masala la mwisho linahusiana na hapo hapo pia, baadhi ya wanawake ama baadhi ya wasichana wanapotokea na jambo kama hilo, ama kuna wengine ambao pengine
Naam.